Katika ofisi yangu mimi pia ni msimamizi wa masuala ya mazingira katika taifa letu. Sasa kwa miaka kadhaa sasa, hali ya mazingira sio nzuri, tumeharibu. Ndiyo maana mvua hazinyeshi vizuri. Bahati nzuri Ruvuma bado kuna nafuu, lakini kwa taarifa nilizonazo watu wameingiza mang'ombe kila mahali na mazingira yameharibika. Kumbe naambiwa hata misitu unaona tu barabarani, lakini ukienda katikati watu wamefyeka miti, uoto wa asili umepotea. Kwa hiyo maana yake uzuri wa Mbinga, uzuri wa mkoa wa Ruvuma utapotea. Kwa nawaomba sana waumini wenzangu na Watanzania, tuzingatie hili na tuanze kuchukua hatua ya kupanda miti, miti ya kivuli, miti ya matunda, miti ya mbao, lakini hata maua majumbani kwetu. Ni jambo la msingi sana, ili watoto wazuri nao waona hapa Mbinga, basi wakuwe na wao wakiona Mbinga nzuri kama ambavyo sisi watu wazima tumefaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini la mwisho, elimu ni jambo muhimu kupita kiasi. Kwa hiyo niwaombe sana watoto wa Mbinga, mhakikishe kila mtoto anakwenda shuleni na anabaki shuleni na anajifunza. Serikali imefanya uamuzi wa makusudi, tumeondoa ada kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Tunafanya hivyo ili tupate taifa lililoelimika lenye watu ambao wana uwezo wa kujifunza. Ndiyo itatupatia wataalamu, ndiyo itatupatia viongozi. Kwa hiyo tusaidiane. Kila mzazi ahakikishe kwamba anamwezesha mtoto kwenda shuleni na anafuatilia masomo yake. Hapo ndiyo tutapata akina Ndumbaro. Maana nasikia Ndumbaro asili yao ni upande huu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio tutapata waheshimiwa mapadre, tutapata wahashamu mababa maaskofu.